فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
ألا وإن من الجنايات التي جنتها فتنة الصعافقة الحدادية على الدعوة السلفية وأضرت بها أنها جرت السفهاء على العلماء وجعلت الصغار في مصاف الكبار، فركبوا فرس العجلة بلا زمام ولا خطام، وصار واحد منهم يتكلم كأنه إمام ومن حوله يشجعونه وبالمدح ينفخونه، فصدق نفسه فذهب يبدع ويفسق ويحزب ويقطع، ونماذج هؤلاء كثيرون إليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, ndugu zanguni Waislamu, tunaendelea na majibu yetu kwa Hassan Waziri Soloka hadana Allah wa iyahu, na ikiwa jana tumemaliza kikao cha kwanza, leo tunaendelea na kikao cha pili, na leo tutaondokea katika maneno ya Hassan Waziri Soloka hadahu Allah alipoitumia kaida inayosema yule ambaye hajambidaisha mtu wa bid'a basi na yeye anachukua hukumu yao, anakuwa mtu wa bid'a. Au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema yule ambaye hajambidaisha mtu wa bid'a na kumuhama basi na yeye anachukua hukumu yao, anakuwa ni mtu wa bid'a, kama alivyosema Soloka katika sauti yake.
Kwa sababu sisi tunafahamu kwamba misingi ya dawa salafia inakariri kwamba atakayemtetea mtu wa bid'a ambaye bid'a yake imebainika na akatajwa na ulama kuwa yeye ni katika watu wa bid'a, atakayemtetea huyo ni katika watu wa bid'a.
Naam, hivi ndivyo alivyosema Hassan Waziri Soloka hadana Allahu wa iyahu. Sasa mimi naomba nimfahamishe Soloka kama alikuwa hufahamu, sababu yeye anasema wanavyofahamu wao masuafika,
Kwa sababu sisi tunafahamu kwamba misingi ya dawa salafia,
sababu yeye anasema wanavyofahamu wao masuafika.
kwa sababu sisi tunafahamu kwamba misingi ya dawa salafia inakariri kwamba atakayemtetea mtu wa bid'a ambaye bid'a yake imebainika na akatajwa na ulama kuwa yeye ni katika watu wa bid'a, atakayemtetea huyo ni katika watu wa bid'a.
Sasa mimi naomba niwafahamishe wa masuafika, nimfahamishe Usoloka na mfano wao hadahumullah, kwamba hii kaida kweli ipo na maulama wanaisema, lakini maulama hawaiachii moja kwa moja kama wanavyoiachia wao, bali maulama wanatoa maelezo ni mtu wa bid'a gani huyo ambaye hajamuhama na yeye ataunganishwa na naye. Hassan Waziri Soloka, maulama wanaitumia hii kaida kwa yule mtu wa bid'a ambaye almuttafaqa alaihi, wanawachuoni wamewafikiana juu ya bid'a yake, kama vile masufi, mashia, maibadhi na wengineo katika watu wa bid'a ambao wanawachuoni wamewafikiana juu ya bid'a zao. Mfano watu wa bid'a kama hawa, yule ambaye hajawabidaisha na kuwahama basi anabeba hukumu yao. Ama mtu wa bid'a yule ambaye au mtu ambaye wanawachuoni wamekhtalifiana katika bid'a yake, wapo wengine wanaombidaisha na kumsema vibaya, wapo wengine wanaompa udhuru, hawambidaishi, wanasema bado hajatoka katika daira ya ahlus sunna, kama vile al-Allama Muhammadul Imam ambaye wewe ndio ulikuwa unamkusudia katika sauti yako. Al-Allama Muhammadul Imam wanawachuoni wamekhtalifiana katika kadhia yake, wapo walombidaisha, wapo walomsema vibaya na wapo walompa udhuru, wakasema kutokana na hali za Yaman zilivyo, huyu ana udhuru, sio mtu wa bid'a. Sasa mtu ambaye hajambidaisha mtu kama huyo Al-Allama Muhammadul Imam au hajamuhama, haambiwi na yeye ni mtu wa bid'a wala hunganishi katika hukumu hiyo. Hivi ndivyo wanavyosema wanachuoni wetu Ahlus Sunna wal Jamaa, na sivyo mnavyosema nyinyi masahafika. Naomba nikurejeshe kwa wanachuoni wetu wa ad-da'watu salafia. Kwa mwanachuoni wa kwanza aliulizwa swali al-Allama Abdul Muhsin al-Abbadi, ambalo swali hili na jawabu lake linapatikana katika video yake ambayo ipo katika YouTube. Ukiandika man lam yubaddi' al-mubtadi'a al-Allama Abdul Muhsin al-Abbad utaipata video hii. Anaulizwa swali, anajibu. Yaqul, anasema muulizaji, dhakartum shaykhana ams, mumetaja ewe shekhe wetu jana, man lam yubaddi' al-mubtadi'a la yulhaqu bihi, yule ambaye hajambidaisha mtu wa bid'a haunganishwi naye, habebi hukumu yake. Wala yalzamu an yutabi'a man badda'ahu, wala haimlazimu yeye kumfuata yule ambaye alombidaisha mtu huyo.
Wadhakara baadhu alulamai, na wakataja baadhi ya wanawachuoni, anna man lam yubaddi almubtadi'a yulhaqu bihi, yule ambaye hajambidaisha mtu wa bid'a anaunganishwa naye, anabeba hukumu yake. Fahal alkhilafu fi hadha lafdhiyun, je, khilafu katika hili ni khilafu lafdhi? Akajibu al-Allama Abdul Muhsin al-Abbadi, almubtadi'u alibtida'u ma'nahu albid'a, akasema mzushi kuzusha maana yake ni bid'a. Wadihun amruhum, jambo lao liko wazi. Baiduna ani sunnati, wako mbali na sunna. Walaisu min ahli sunnati, na sio katika watu wa sunna. Hum muharibuna lisunnati, wao ni wenye kuipiga vita sunna. Wasunnatu fi wadin wa hum fi wadin ukhra, na sunna iko bonde hili na wao katika bonde jingine, yani sunna iko huku na wako huku, wako mbali na sunna. Akasema hafidhahullah, haulai, mfano watu kama hawa, man lam yubaddi, yule ambaye hajawabidaisha, la shakka annahu mubtadi'un, hapana shaka na yeye huyo ni mtu wa bid'a, anakuwa mzushi. Amma unasun, amma watu, yahsulu indahum khata'un min ahli sunna, inatokea kwa wao kosa katika ahli sunna. Wa yahsulu indahum shay'un min alkhata'i, na inatokezea kwa wao kitu katika kosa, au fahamun khati, au ufahamu wa makosa. Fahaulai la yunqalu mithlu ulaika, watu wa mfano kama hawa hapasemwi mfano wa wale. Wala yunqalu, wala hapasemwi, man lam yubaddi' hadha, yule ambaye hajambidiisha huyu, yasiru mubtadi'an, anakuwa na yeye ni mtu wa bid'a. Hivi ndivyo wanavyosema wanachuoni wetu Ahlus Sunna wal Jamaa, na sio kama mnavyoiachia nyie hii kaida masaafiqa hadakumullah. Mwanachuoni wa pili Al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, katika kitabu Al-Ajwibatu Sadida fi Fatawa Al-Aqida, katika juzuu ya kwanza ukurasa nambari 168 mpaka 169, aliulizwa swali Al-Allama Muqbil, ma hukmu hajri man lam yahjur, ni ipi hukmu ya kumuhama yule ambaye hajamuhama mtu wa bid'a? Faqala rahimahullah, akajibu Al-Allama Muqbil akasema, an tahjura alladhi lam yahjur almubtadi'a tawassa'ta barakallahu fik, unamuhama yule ambaye hajamuhama mtu wa bid'a, umetawassaa katika hilo jambo, Allah akubariki. Akamwambia, ma indaka dalilun, huna dalili yoyote wewe. Man lam yahjur almubtadi'a hajarnahu, yule ambaye hajamuhama mtu wa bid'a na sisi tumemuhama. Hata almithalu alladhi yunqal, hata mfano ambao unasemwa, man lam yukaffir alkafira fahuwa kafirun aidha laysa bimustaqimin, yule ambaye hajamkufurisha kafiri na yeye ni kafiri vile vile sio mustaqim. Huu msemo. Bal man lam yukaffir alkafira almuttafaqa alayhi, bali yule ambaye hajamkufurisha kafiri ambaye muttafaka alayhi, wanawachuoni wamekubaliana, kuna makubaliano juu ya ukafiri wake. Mithlu an yaqul, mfano aseme alyahudiyu ma huwa kafirun au an-nasraniyu ma huwa kafirun, aseme yahudi siyo kafiri au nasara siyo kafiri. Mithlu hadha yakfuru, mfano wa huyu anakufuru. Mfano mtu kama huyu anayesema hivi kwamba yahudi siyo kafiri au mnaswara siyo kafiri, mfano mtu kama huyu anakufuru. Liannahu mukadhibun lilqur'ani, kwa sababu yeye ni mwenye kuikadhibisha Qur'ani. Fa inna Allaha qad kaffarahum fil Qur'ani, kwani kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewakufurisha katika Qur'ani hawa Mayahudi na Manaswara, ameshawakufurisha. Sasa mtu yeye akija akasema Yahudi sio kafiri au Mnaswara sio kafiri, anabeba hukumu hiyo kwa sababu anapingana na Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshawakufurisha watu hawa. Lakini shakhsun yaqul, lakini mtu anasema tariku salati laysa bikafirin, mwenye kuacha swala sio kafiri. Wa akharu yaqul, na mwingine anasema tariku salati kafirun, mwenye kuacha swala ni kafiri. Fahiya mas'alatun ikhtalafa fiha ulamauna rahimahumullah, hayo ni mas'ala ambayo wamekhtalifiana wanawachuoni wetu wa Kiislamu, Allah awarehemu. Sasa hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni wetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Ewe Hasan Waziri Soloka, hadana Allahu wa iyaka. Hii kaida haiachiwi hivi hivi moja kwa moja, bali hii kaida wanawachuoni wanaletea maelezo kama haya ambayo wanayosema wanawachuoni wetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Halafu jambo la pili katika kaida hii, nyinyi Soloka mnakosea sana, kwa sababu nyinyi mmetawassaa katika kuwahama watu na kuwakata na kuwabidaisha watu, na wanawachuoni wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanaeleza yule ambaye atakuwa anatawassaa katika kuwahama watu, basi mtu huyu amebeba fikra ya kikhawari. Na mfano hai, tizameni, mmewakata watu wangapi nyinyi Tanzania? Yule ambaye anakwenda kinyume na msimamo wenu Tanzania au Kenya mnamkata. Yule ambaye anakwenda kinyume na misimamo yenu nyie au maukifu zenu mnamkata. Bal tumepata habari kutoka kwa watu ambao waaminifu, wale wazee wa shura kule Zanzibar wanasema sasa, sisi tunajua kwamba Abu Muawiya alikuwa ni salafi, lakini kwa nini nyinyi mnatukhalifu katika maukifu yetu ambayo sisi tumebeba? Kwa maana wanajua kwamba Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi amedhulumiwa katika jambo hili, lakini wao wanaivumilia dhulma hii na kuendelea kuwatia nguvu wale ambao wanaendeleza hii dhulma na kuwakata wale ambao wanaoibeba hii haki.
Aliyobeba marehemu Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa huku ni kutawassaa katika jambo la kuwahama watu na kuwakata, na maona wanawachuoni wetu Ahlus Sunna wanalikataza hili. Anasema Al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu hicho hicho Al-Ajwibatu Sadida fi Fatawa Al-Aqida katika ukurasa nambari 168 mpaka 169 au ukurasa nambari 198 mpaka 199, anasema Al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, hujuman qawiyan ala man yatawassau fi mas'alati al-hajr, ni hujuma iliyokuwa kali sana kwa yule ambaye anatawassaa katika masala ya kuhama, kuwahama watu, kamkata huyu, kamhama huyu, kambidaisha huyu, kamtenga huyu. Ni hujuma iliyokuwa kali sana. Al-Allama Muqbil anasema, waqala, na akasema Al-Allama Muqbil, hadhihi fikratun kharijiyatun, hii ni fikra ya kikhawarij, kutawassaa katika jambo la kuwahama watu. Kwa hiyo mnatakikana kutambua masaafika kwamba mlivyotawassaa katika jambo la kuwakata watu na kuwahama watu, mmekwenda kinyume na misingi ya ad-da'watu salafiyya. Kama Soloka wao wanavyosema kwamba mnavyotambua nyinyi huu ndio usalafi, bali nakwambieni kwamba huu sio usalafi kwa maelezo maulama, hii ni fikra ya kikhawarij, huu sio usalafi. Kadhalika pia Soloka, miongoni mwa makosa yenu nyinyi mnayoyafanya Tanzania na Kenya katika jambo la kuwahama watu, pale ambapo mnawahama watu na kuwakata, lakini pakiangaliwa hakuna maslahi yote ambayo yanapatikana katika kuwahama kwenu watu na kuwakata kwenu watu, bali yanapatikana madhara yaliokuwa makubwa. Na hii hajru yenu imekwenda kinyume na misingi ambayo wametuwekea maulama wetu wa Kiislamu, kwa sababu ili kuwahama watu kuwe kumesimama katika misingi ya sawasawa, basi maulama wanaweka masharti. Miongoni mwa masharti hayo wanasema lazima ile hajru lazima iwe na faida, kuwe kuna faida inapatikana, kwa sababu lengo la kumkata mtu na kumtenga, lengo ni mtu kudiriki kosa lake na kurejea katika haki, kwa sababu ile ni kama ni adhabu anapewa kwa lengo la kudiriki kosa lake na kurejea katika haki. Na hilo limetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwakata baadhi ya masahaba na akaamrisha watu hata salamu wasiwaitikie kwa lengo la kuwaadabisha na kurudi katika haki na kudiriki kosa lao. Sasa yakipatikana maslahi kama haya katika kuhama na kukata, basi huku kuhama na kukata kutakuwa kumekwenda kisheria na kutakuwa kumekwenda katika misingi ambayo wameweka wanachuoni wetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini yakikosekana masharti haya, ulama wanakataza kumkata mtu na kuhamahama watu. Na tukipiga mfano Tanzania na Kenya, kukata kwenu watu na kuhama kwenu watu hakujaleta maslahi yoyote, bali kumezidisha shari. Mfano, umemkata Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi. Je, kuna maslahi yote katika hili? Hakuna maslahi. Abu Muawiya kabainisha haki iko wapi, watu wameelewa, na asilimia kubwa watu wamemfuata. Hata miongoni mwenu nyinyi mko nao mpaka leo wanamkubali Abu Muawiya. Kadhalika pia mmemkata Sheikh Al-Fadhil Abu Zagar, pia hivyo hivyo watu miongoni mwenu nyinyi wanaongea naye, wanakwenda kuzungumza naye, wanapanga naye habari, wanampa mpaka leo. Mmemkata Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab hafidhahullah, mpaka leo Abu Mus'ab yupo anasomesha, bali wanafunzi wenu katika markazi ya Umar Dar es Salaam wanatoka kwenda kusoma kwa Abu Mus'ab, na wanasema saa mambo mliyofanya kwa Abu Mus'ab mmekosea. Kwa hiyo hakuna kheri wala hakuna maslahi yoyote yaliyopatikana katika kukata kwenu watu, bali mmezidisha shari, maana mmezidisha makundi katika ad-da'wa salafia Tanzania na Kenya. Makundi mangapi sasa yapo, na wote hawa ni masalafi. Ni madhara yaliyopatikana. Kwa hiyo kuhama kukiwa hakuna maslahi haya kumekwenda kinyume na masharti yaliyoweka wanachuoni wetu wa Kiislamu. Mfano, ukirudi kwa Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad katika sharh ya Sunani Abi Daud, alipokuwa akisherehesha Sunani Abi Daud alisema hivi Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi, idha lam tatarattab ala al-hajri maslahatun, ikiwa hakukupatikana katika kuhama maslahi, kamhama mtu mkamtenga mkamkata, hakupatikana maslahi, fawujuduhu mithlu adamihi, uwepo kwake ni mfano kukosekana kwake. Hiyo hajuru yenu haina faida yoyote, kukata kwenu hakuna faida yoyote. Sasa hii inaonyesha kwamba ndugu zetu nyinyi hamuelewi maneno ya wanawachuoni wanapoyazungumza, wala hamuzielewi hizi kawaid za ahlul ilmi walizoziweka katika hii da'wa, kwamba kumhama mtu wa bid'a, nyinyi mkiona tu kumhama mtu wa bid'a kadha wa kadha, nyinyi mnachukua moja kwa moja. Kumkata mtu ni sheria, mtu anaingia adabu, tunamtia adabu ili arudi katika makosa yake, mnachukua moja kwa moja. Ulama wameweka quyud na dhawabit na shurut, inatakana kuzielewa, na hili ameliona Al-Allama Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi, amelizungumza kwa baadhi ya wale ambao wanajinasibisha na usalafi kwamba hawa hawafahamu ibara za wanawachuoni, ni juhal. Ukirudi katika kitabu Buhuthu Athari al-Quran fi Tahqiqi al-Wasatiyati wa Daf'i al-Ghuluwi, anasema katika ukurasa nambari 171, anasema Al-Allama Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi, waqad bulina fi hadhihi al-azmani, na kwa hakika Tumetahiniwa, tumepewa mabalaa katika zama hizi, bi baadhi almuntasibina ila salafiyya, kwa baadhi ya wale ambao wanajinasibisha na usalafi, sio wote, kwa baadhi ya wale ambao wanajinasibisha na usalafi. Wapo wengine alhamdulillah, wana elimu, wanaelewa haya masala, ni wapole, wanakwenda katika misingi au wanapita katika misingi ambayo wameiweka maulama wetu wa Kiislamu, isipokuwa hawa baadhi masaafika, wale ambao walikuwa kuchukua hizi fikra za kisaafika katika nchi ya Yaman, wamekwenda kusoma, hawajaenda kusoma kwa wanawachuoni, wameenda kusoma kwa wanafunzi ambao wamewakhalifu wanawachuoni, wakabeba fikra hizo wakaja nazo Tanzania na Kenya, kama huyu Soloka na mfano wake. Baadhi ya hawa mimman yaghluna fil hukmi ala nnasi bil bid'ah, watu ambao wanachupa mipaka katika kuwahukumu watu juu ya swala zima la bid'ah, hatta balagha al-amru ila at-ta'mimi fi at-tabdi'i ala kulli al-mujtama'i, mpaka likafika jambo katika kueneza tabdi'i, kubidiisha katika kila jamii. Wa anna al-asla fi ghairihim al-bid'ah, na asili kwa hawa mabwana asiyokuwa wao ni mtu wa bid'a kwa wao. Na hili tunalijua, anaweza akatokea mtu huyu, vipi huyu, huyu anakuja kwenye msikiti wetu huyu kibanda maiti, huyu haji, huyu anakwenda kwa shekhe wetu kumfanyia ziara huyu Tanga, huyu hendi, huyu ni mtu wa bid'a. Asili kwa asiyokuwa wao ni mzushi, ndio asili kwa hawa mabwana. Hatta yatabayanu fi sha'nihim, mpaka wabainikiwe hawa mabwana katika jambo lao. Kaja unaotasikia shekhe wetu we, unatoka sehemu gani Zanzibar? Unaotasikia Masjidi Faruqi we, nani anakufahamu katika mashekhe wa Masjidi Faruq? Unatoka Tanga we. Unaotasikia shekhe wetu ya Abul Fadhl kutoka Pongwe, Qasim Mafuta, hadahu Allah, anakuelewa shekhe wetu Sheikh Qasim Mafuta vipi? Anakuelewa Dr. Khamis Imam? Mpaka wabainikiwa mabwana katika jambo lao, ndio wewe utakuwa salafi kwa wao. Kinyume chake wewe mzushi. Akasema Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi, wa haulai juhalun bisharia, na hawa watu ni wajinga katika sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Juhalun bifahmi ibarati alulamai, hawa watu ni wajinga katika kuzifahamu ibara za wanawachuoni. Fil bid'i wa ahliha, katika bid'a na watu wake ni wajinga. Fala ibarata biqawlihim, hakuna mazingatio katika kauli yao, isizingatiwe, haizingatiwi. Bal huwa habaun la wazna lahu, bali kauli yao ni kama vumbi tu, haina wazni yoyote. Hivi ndivyo wanavyosema ulama wetu wa Kiislamu, wamelidiriki hili, na mfano hai tumeona hapa kwa Soloka, ameitumia hii kaida hali ya kuwa hajapita katika misingi ambayo wameiweka wanachuoni wetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Na pia tumeona kwamba hawa bwana kukata watu kwao na kuwatenga watu kwao na kuwabidaisha kwao haijasimama katika masharti ambayo wameweka wanachuoni wetu wa Kiislamu, tumeliona hilo. Kadhalika Soloka, nukta nyingine akasema alipokuwa akimjibu Abu Muhammad Hasnu, akasema kwamba yale ambayo ameyazungumza Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad ameyazungumza yeye hayo, lakini haki iko kwa Sheikh Rabii. Soloka amesema hayo katika sauti yake.
Au tuseme Sheikh Abdul Muhsin kwamba amezungumza kwa vile anavyoona, lakini alhaq ma Sheikh Rabi, haki iko na Sheikh Rabi na anachokifanya ndicho sawa.
Naam, hivi ndivyo alivyosema Hassan Waziri Soloka, hadana Allahu wa iyahu. Sasa naomba nikuulize Soloka, vile sisi tunavyosema kwamba nyinyi mna taasubi na Sheikh Rabii, tunakosea wapi? Maana tukikwambieni kwamba muna taasubi na Sheikh Rabii munakataa hilo, lakini lisanul hal ndio inahukumu hivyo, kwa sababu kila kadhia nyinyi mko na Sheikh Rabii. Hakuna kadhia yoyote ambayo iliyotokezea nyinyi mkenda kinyume na fatawa ya Sheikh Rabii. Siku zote Sheikh Rabii yeye ndo anapatia haki, siku zote Sheikh Rabii yeye ndio yuko katika haki. Hata Sheikh Rabii akizozana na mwanachuoni mwingine, nyinyi mko katika upande wa Sheikh Rabii. Hata Sheikh Rabii akilizungumzia jambo na akaja mwanachuoni akamkhalifu Sheikh Rabii, basi siku zote nyinyi mko pamoja na Sheikh Rabii, na wanachuoni wengine wote wamekosea, Sheikh Rabii peke yake ndiyo yuko katika haki. Sasa hamuoni kwamba daraja hii mlompa Sheikh Rabii ni daraja ya utume? Kwa sababu waliokingwa na makosa ni mitume peke yao, lakini mwanawachuoni anapatia, anakosea. Mwanawachuoni anaswibu haki na anaikosea haki, kwa sababu yeye ni mwanadamu hajakamilika. Bali hili hata mwenyewe Sheikh Rabii hili amelipinga, kwamba Sheikh Rabii mwenyewe katika maneno yake mengi tu anasema hataki watu wafanye taasubi na yeye, wala hataki watu wamkalidi yeye moja kwa moja kwamba akisema yeye ndiyo haki. Bali Sheikh Rabii ametutaka sisi tulabul ilm tuyasome mambo na tuyapime mambo kwa ikhlasi na kwa ukweli, ili tuweze kuidiriki haki kwa watu. Na ndio maana sisi hatumsemi vibaya Sheikh Rabii. Hata mimi Sheikh Rabii ni mwanachuoni mkubwa, ni mujtahid, anapatia anakosea. Pale ambapo alipopatia mimi nachukua kauli zake na nakubali, na sisi sote tuko hivyo, sababu ni mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Pale ambapo amekosea tunampa udhuru kwamba huyu ni mujtahid, amekosea, kisha heshima yake tunaheshimu pale pale. Lakini tatizo tunakuja kwenu nyinyi suafika, lisanul hal kwenu nyinyi na hukumu kwamba Sheikh Rabii mmempa manzila ya utume kwamba yeye hakosei. Mfano hayo maneno yako haya hapa tumeyasikia. Kadhalika pia unatakana kutambua Soloka kwamba huyu Sheikh Rabii rahmatullahi ta'ala alayhi, Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad Ni mwalimu wake Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala, amemsomesha Al-Allama Rabii. Sheikh Rabii ni mwanafunzi wa Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad, lakini nyinyi mnamdogesha Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad kana kwamba Sheikh Rabii ni mwanachuoni mkubwa zaidi kuliko Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad, hali yakuwa sio kweli. Sasa jambo hili au mwenendo huu mnaokuna nao Soloka, hadaka Allah, wameusema wanawachuoni wetu wa Kiislamu na wakaupinga, hawajakubali. Ukirudi katika kitabu al-ilmi cha Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi katika ukurasa nambari 61 anasema Al-Allama Abdul Muhsin anasema Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, lidhalika najidu ba'd tullabi alilmi, kutokana na jambo hilo tunawapata baadhi ya wanafunzi, yakunu inda sheikhin min almashayikh, anakuwa kwa shekhe miongoni mwa mashekhe, yantasiru lihadha sheikhi bilhaqi walbatili, anamnusuru shekhe huyu kwa haki na batil, akipatia kikosea, anamnusuru tu huyu shekhe. Wayuadi man siwahu, na anamfanyia uadui yule ambaye asiyekuwa yeye. Wayudallilhu, na anamtia katika upotevu. Wayubaddiuhu, na anamtia katika bid'a, anambidisha yule ambaye asiyekuwa shekhe wake, anamtia katika bid'a, anamtia katika upotevu. Wayara anna sheikhahu huwa alalimu almuslih, na anaona yeye shekhe wake peke yake ndiyo alim barabara, tena muslih ni mtengenezaji. Wa man siwahu, na asiyekuwa shekhe wake mwingine, imma jahilun, imma ni mjinga jahil hajui, au mufsidun, au mharibifu katika ardhi. Shekhe wake peke yake ndio mtengenezaji, lakini shekhe mwingine asiyekuwa shekhe wake imma ni mjinga hajui, au ni mwenye kuharibu katika ardhi. Anasema Al-Allama Ibn Uthaymeen, wa hadha ghalatun kabirun, na hili ni kosa kubwa sana. Bal yajibu akhdhu qawli man wafaqa qawluhu alkitaba wassunna, bali ni wajibu kuchukua kauli ya yule ambaye kauli yake imewafik kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qaula ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kauli za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye kauli yake imewafiki kitabu cha Allah na sunna za Mtume na kauli yake imewafiki kauli za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni wajibu kuchukua kauli yake, ikiwa ni Sheikh Rabii, ikiwa Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi, ikiwa ni Al-Allama Muqbil, ikiwa ni Al-Allama Suleimani Ar-Ruhaili, ni wajibu kuichukua kauli yake kwa sababu kauli yake imewafiki kitabu na sunna. Hivi ndivyo wanavyosema maulama wetu Ahlus Sunna wal Jamaa, na hivi ndivyo wanavyosema maulama wetu wa ad-da'watu as-salafiyya. Allah wahifadhi na warehemu wale ambao tayari washatangulia mbele ya haki. Halafu jambo jingine ambalo la ajabu sana ambalo mimi nashangazwa na hawa masaafika kwamba hawa wana ujasiri masaafika wa kusema kwamba amekosea al-Imamu Malik katika masala haya, amekosea al-Imamu Shafi'i katika masala haya, amekosea al-Imamu Ahmad katika masala haya, amekosea Imamu Abu Hanifa katika masala haya. Wana ujasiri wa kusema hivi, lakini hawawezi kusema Sheikh Rabii ameteleza au amekosea katika masala haya. Ni ajabu kubwa sana. Yani wana ujasiri wa kuwajeruhi wale wakubwa katika elimu na wale ambao wakubwa waliotangulia kwa nyuma, lakini hawana ujasiri wa kusema kiuadilifu na insaf kwamba Sheikh Rabii ameteleza katika haya masala au Sheikh Rabii amekosea katika haya masala. Ajabu kubwa sana kwa masaafika. Sasa huu ndio usalafi feki ambao sisi tunaupinga. Sisi usalafi tunaotaka sisi ule ambao usema Allah katika Qur'ani, ule ambao usema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith, ule ambao wameusema salaf na maulama wetu wa Kiislamu na misingi na uslubu ambazo wameziweka ulama wetu wa Kiislamu. Ama huu saafika na vurugu zilizozuka Tanzania na nchi ya Kenya ambazo zinakwenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali za as-salaf wema waliotangulia na aqwali za wanachuoni wetu wa Kiislamu, sisi huu hatuutaki wala hatuna haja nao. Mfano wake tunaona hapa maneno ya Soloka anavyosema na mfano wake yeye, kisha na wanachuoni wetu wa Kiislamu wanavyosema. Nafikiri kwa leo tutaishia hapa, wa naktafi bihadha wa ila huna, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Tukutane katika kikao cha tatu insha.